Kwa sababu mtu mkubwa anamiliki akili, lakini mtoto mdogo anamiliki pumzi, anamiliki nguvu na kasi pia alionayo. Kwa hiyo mtu mkubwa yeye anamiliki akili. Fanya hivi, akichukua hapa, akikupigia pale, we nenda. Lakini imekuja hivi kanikabie pale, ulikuwa unaona Barua anakuja mpaka kwenye fullback huku, anakuja kukaba fullback ya kulia, wakati mwingine anakuja kupokonya mpira, lakini mpira wanapoupata katikati, ulikuwa unaona wakipiga pasi mbili, mtu anayopiga pasi akai kwenye nafasi ile, anakuwa anakimbia mbele kwa ajili ya kuongeza mashambulizi. Leo hii ilikuwa fuadi za Simba zikiwa tatu tu mbele kwa mpinzani kunakuwa na hatari, na yote yameonekana kipindi cha pili. Umeona mpira kila tunavyoumiliki ukienda mbele kule golini kwa watu inakuwa hewe hewe. Kwa hiyo ni jinsi gani Juma Mgunda alivyoiona hii fursa ya vijana wanafanya vitu. Kwa hiyo kijana atamiliki pumzi, atamiliki chochote, lakini mtu mkubwa ina maana ukiangalia Chama, ukiangalia Saido, yeye anamiliki akili tu, anajua nipige wapi kwenye njia, lakini usimtegemee kwenda kukaba nyuma, sijui kwenda mbele, hapana. Na wale watoto kama umeona, haiishi mpaka iishe. Unaweza ukauona ule mpira hawezi kuupata, lakini anakwenda mpaka mwisho, na unaweza ukashangaa akauwahi kuzuia na akaondoka. Kwa hiyo nimeona leo Muzamiru Yasini wale watoto wamewafufua. Yaani Muzamiru Yasini amefufuka kuwaona wale watoto walivyokuwa na spidi, na yeye akawa kwenye spidi nzuri. Kiukweli hata wana Simba walikuwa hawatamani mpira kwisha mapema namna ile, walitaka uendelee kwa sababu burudani ilikuwa tamu. Naamini sasa ni wakati sahihi sasa ile nafasi ya kumsajili kocha mzungu, tusiwe watumwa. Juma Mgunda naamini anatosha ile nafasi, mshahara wa yule mzungu. Ina maana kama watasajili wachezaji wazuri wawili wa maana kabisa kwenye nafasi ile, basi tunaweza kufika mbali. Lakini kiukweli kabisa Mgunda katuonyesha wana Simba kwamba kwa nini tukamwita Guardiola mnene, maua kwake, na watu leo wamemuimba na Mgunda kama mnavyomjua boli anataka itembee, leo game ball imetembea.
Bwana Mzaramo, mtandaoni kumewaka kweli, yani kuhusiana na swala la usajili, lakini yule Kibu Dennis Mkandaji ametrend kwa siku hizi mbili za hivi karibuni, wazungumza kwamba huenda akaibukia upande wa pili. Je, umejiandaa kisaikolojia kumuona Mkandaji akiondoka katika klabu yako?
Mimi nimeona kwa yale maneno ya mtandaoni, kwa kile anachokitaka Melo kwatu akakipate huko huko anapotaka kwenda akakipate huko, lakini kwa Simba kumpa ile, tumemtoa kwenye sehemu ya hali ya chini kabisa, tumekuja, amekuja na wakati mbaya, watu wote walikuwa wanamzomea, lakini Simba wamemvumilia mpaka amekwenda, amekuwa hivi. Kama anakwenda na aende, lakini haiwezekani sasa ukanani ile ile wanayohitaji sijui 500, ukiongezea 100 unapata watu wawili pro wanakuja kukufanyia kazi kubwa. Lakini ukiangalia we mwenyewe lazima ujiulize, kama Kibu ajiulize, Simba kaifanyia nini? Tukija tukikuhesabia kimataifa una assist ngapi, goli ngapi, kwenye ligi una assist ngapi, goli ngapi? Kwa hiyo utaona, je, Simba walichoniweka hapa na kupata hii fursa, je, nimekifanyia kazi? Ina maana watu kama wale wako wengi. Umemwona Edwin Charles Barua, hii kasi alionayo unaangalia na Kibu watapambaniana namba. Alikuwa hapati namba enzi ya Benchika, lakini sasa hivi ya Juma Mgunda unamuona anapata. Ikiwa faulo nje ya 18 imekuwa upande wake kule kwenye mguu wake, lazima goalkeeper ataunyaunya. Chochote kinaweza kukua, yani la haula yake itakuwa imegonga nguzo au imeingia. Kwa hiyo kwanza tumepata mtu wa mpigaji faulo mzuri. Kwenye mechi za kimataifa tunapataga faulo nyingi nje ya 18, lakini hatuzitumii. Unaweza ukapata faulo 13 alafu hamna hata goli hata moja. Lakini kwa ujio wa yule sasa, kasi anachotuonyesha, naamini kama tumepata 5 basi 2 kuingia kimiani ni kawaida. Kwa hiyo hawa watu wapo. Ukimwangalia Saleh Karabaka unamuona anavokimbia na mtu alafu anapiga mashuti huku anakimbia. Ni tape mpya ambayo tunaipata, lakini anaweza kukimbia huku anapiga chenga. Kwa hiyo ina maana wachezaji ni wapo. Ina maana yule kama amegoma, mimi nawashauri tu waliokuwa kwenye himaya hiyo waachane naye. Kama hataki muache yale maisha yake. Alikuwa Ramadhani Singano Messi. Simba aliwaka kama taa, kama nuru, aliwaka kama madini, lakini alivyotoka pale kafuata hela sehemu nyingine, hadi sasa hivi tunasikia imamu wa msikiti Kongo. Ina maana kinachotokea ndio hicho. Kama una shukrani watu waliokutoa, basi endelea na hicho ulicho. Kwa hiyo mimi kama mshabiki wa Simba, mimi wala sinunguniki. Kama hivyo basi waachane naye, endelee na mengine.
Mzaramo, watu wameenda mbali zaidi kuhusiana na issue ya Chama baada ya kuzungumza rais wa Young Africans Engineer Said kwamba ataweka picha kubwa ya bango la mchezaji ambaye maarufu na atatikisa nchi. Unafikiri Chama, maki mnasema kwamba Chama anasajiliwa Young Africans anacheza Simba, msimu huu itakuwa ni hivyo hivyo?
Mashabiki wa Simba wao hawana shida, hawana shida kabisa. Hivyo vitu kwao ni kawaida. Mtu anaweza kusema bango, mtu ukiweka bango hata la Makudubela lilikuwa bango, lakini leo hii tumeona anaunyaunya hata nafasi ya kucheza hata mechi ya kirafiki mtihani. Kwa hiyo ina maana kama ana nani, basi Simba sisi hatukatazii mchezaji. Mchezaji tunayoshindwana naye na aende, na mashabiki wala hatuna shida ya hilo. Tunaona leo kaamka, baada ya hivi anasinzia, anakuja kimsimu anaamka hivi na hivi. Kwa hiyo wachezaji hao ni wako wengi. Kwa hiyo kama watamwekea na wamwekee, lakini wana Simba sisi mchezaji anayopigania, umemwona Emmanuel Okwi. Okwi alipigana kwa nguvu zote Simba Sports. Watu mashabiki hadi leo ana heshima yake. Sasa tunataka tape kama ile, lakini ukimwona mchezaji leo karinga, kesho anaamka, kesho nini? Leo nimeona mchezaji mmoja chipkizi kabisa anazidi kuonyesha mambo, lakini alikuwa hapangwi. Sasa hivi kama Mgunda ataendelea kumtumia, basi naamini atanani Hussein Kazi hii itakuwa hazina yetu kutoka kwenye timu ya vijana. Naona hii ilikuwaga enzi hizo ambayo Hassan Isiaka tulimtoa huku chini, mwisho wa siku akacheza timu ya taifa, alifanya makubwa. Kwa hiyo namuona Hussein Kazi anakwenda kule. Kwa hiyo ukimuona beki mwingine mara kisigino kila wakati kinaumia, kemia unataka.
Maswali matatu jamani. Na mechi nyingine za kwanza.
Sawa.
Haya, bismillah.
Mwalimu, mchezo umemalizika kwa ushindi. Wa kwanza sare tangu uchukue kijiti, pili sare. Tuambie maendeleo ya kikosi chako, lakini matumaini ya kuchukua nafasi ya pili ama ubingwa bado yapo?
Kwanza umekosea, sare moja leo tumeshinda.
Sare moja, yes.
Mwingine.
Tuendelee hapo. Mchezo na matumaini ya
Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa na ushindani kama nilivyosema awali, kwamba tunacheza na timu ambayo haijalishi matokeo waliokuwa nayo, lakini uwezo waliokuwa nayo. Wana mwalimu mzuri, wana vijana wazuri ambao wanacheza mpira ambao wanatakiwa kucheza. Kwa hiyo nilijua kabisa kutakuwa na kazi sio rahisi kama ambavyo tulifikiria. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu, hili limeshakwisha, tunajipanga na mchezo ujao.
umeonekana kuwaamini wachezaji ambao walikuwa kidogo hawatumiki. Siri hasa ni nini?
Sio kwamba kuwaamini. Mchezaji yoyote aliyesajiliwa na Simba wakati wowote anatakiwa kuitumikia Simba. Kwa hiyo imefika wakati wa kuitumikia Simba.
Kocha, yale ambayo ulianza kuyafundisha sasa hivi, tuambie yameanza kuingia kwa namna gani kwa wachezaji?
Wasema?
Toka umeanza kuwafundisha Simba mchezo uliopita, yameanza kuingia kwa namna gani, kwa namna ambavyo unatazama performance za
Kikubwa ni kwamba nachoshukuru ni kwamba tulianza na draw, leo tumepata matokeo mazuri.
Ambao tulikuja kuhudhuria mchezo wa Simba.
Siku zote Roma ni mji mzuri sana, ni kati ya miji mizuri sana duniani, lakini hujajengwa siku moja. Na mchezo wa mpira sio kama chai na tea bag ukaja na kombe cha chai kina maji ya moto, lakini ukiweka tea bag na sukari inakuwa si maji ya moto, inakuwa ni nini? Ni chai. Football iko hivyo, football is a process. Kwa hiyo nimekuta kwanza kuna wachezaji wazuri, kuna watu wazuri, lakini kikubwa ambacho nachojivunia pale ni kuwa na mwalimu msaidizi ambaye yuko kwenye timu na ambaye nishawahi naye kufanya naye kazi. Kwa hiyo kazi yetu inakuwa rahisi kwa sababu tunajuana.
Kwa michezo iliyosalia mwalimu, ubingwa vipi? Unazungumzaje mbio za ubingwa?
Mbio za marathon bingwa anapatikana pale mbio za nini? Zimekwisha. Kwa hiyo kuna anayeongoza atakuja nyuma atafanya nini? Yule atakayekata utepe mwisho ndio bingwa. Kwa hiyo bado tuko kwenye race, tunafikiria kile ambacho iko mbele yetu na michezo ambayo iko mbele yetu ni kufanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Mwisho hapo ndio tutajua tumesimamia wapi.
Kwa hiyo aishi mpaka aishi mwalimu.
Ulijuaje? Siku zote haishi mpaka haiwi mwisho mpaka ifike. Hiyo ndio maana.
Kocha, tumeshuhudia mabadiliko ya Saido Ntibazonkiza pamoja na Willy Onana, akaingia Karabaka pamoja na Ladack Chasambi.
Ndio. Ndio.
Mabadiliko haya kiufundi yalikuwa na maana gani?
Mabadiliko ya kawaida tu. Mchezaji anapovaa jezi, anapokuwa substitute pale yuko tayari wakati wote kucheza. Kwa hiyo ni kupishana tu, ametoka Saido, ametoka Onana, ameingia Chasambi, ameingia Karabaka. Ni kazi tu, ukishavaa jezi, ukishavaa gwanda pale uko tayari wakati wote.